Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Alice Elia. Kwa majina naitwa Alice Elia. Wiki mbili zilizopita babangu alinipigia simu. Babangu anaishi Morogoro. Alinipigia simu akaniambia, mwanangu naumwa. Alikuwa anaumwa sana. Alichokuwa anaumwa ni alivyoniambia, alienda kupima akaambiwa ni malaria na vidonda vya tumbo. Lakini alilala wiki 2 bila kufanya kazi yoyote, bila kufanya chochote. Alipoona anaendelea kuzidiwa sana, ikabidi arudi kijijini kwa bibi yangu. Akarudi kule, amelala kule kwa muda kama wiki 2. Juzi alinipigia simu, nilikuwa namwombea karibia kila siku. Kaambia Mungu, haya ni majaribu tu, mponye, maana alikuwa hawezi kufanya chochote, amelala tu. Ila namshukuru Mungu ametenda, amepona, ni mzima sasa hivi. Ananipigia karibia kila siku. Namshukuru Mungu kwa hilo. Kingine nakumbuka ilikuwa Jumapili, kama Jumapili 2 hivi zilizopita hapo nyuma, nilizidiwa wakati ibada inaisha. Yaani nilihisi kizunguzungu, afu kama vile siwezi kufanya chochote, yaani siwezi kutembea wala kuongea. Mama yangu akanitoa nje, nikaenda nikakaa, hali ikarudi kawaida, lakini akaniambia sio hali ya kawaida, twende tukamuone mama mchungaji afu ndo twende nyumbani. Tukaenda kwa mama mchungaji nikajielezea, akaniombea. Yaani vile alivyoniombea nilijisikia vizuri, lakini nilipofika nyumbani nilihisi tena hali inarudi. Nikakaa nikatulia nikalala. Lakini Jumatatu niliamka sijisikii vizuri kabisa, yaani nilikuwa afadhali na jana. Ila nilimficha mama wangu, maana ningesema asingeweza kwenda kazini. Nikamwambia mimi naendelea vizuri, sasa hivi afadhali kidogo. Ila alipoondoka nilihisi tumbo linakata, ilikuwa mida kama ya saa 6 inaingia saa 7, nilihisi tumbo linakata, yaani kama vile kuna kitu kinapita kinanikatakata chini ya kitovu. Baada ya hapo nikahisi kama vile kuna kitu kimetoka, yaani baadaye nimekuja kuangalia ni kama ilikuwa ni nyama nyama na damu, yaani ni vitu vya ajabu vimetoka vinatisha. Baada ya hapo nikahisi hali ni shwari kabisa, mpaka leo hiyo hali haijawahi